Tumeona biashara ya nyanya ni biashara ambayo inapanda na kushuka na biashara nyingine, lakini nyanya ilizungumzwa kwa taifa hili la Tanzania ikiwa ina nafasi kubwa sana kwa kupanda. Sasa hivi ikoje? Imeshuka au ndio imezidi kupanda zaidi?
Soko la biashara ya nyanya haieleweki. Unaweza kukuta leo imepungua kidogo, kirudi kesho bei imepanda vile vile. Kwa kiufupi, soko la biashara ya nyanya bado iko juu.
Okay, kila biashara huwa ina changamoto zake. Changamoto kubwa ambayo unakutana nazo kwenye biashara yako ni ipi?
Changamoto ni nyingi. Kwa upande wa nyanya, unaweza kukuta unanunua bei kubwa sana, alafu ukija kufungua unakuta nyanya nyingine zimeharibika, na hiyo moja ni changamoto, na kwa maana inakuwa inakurudisha nyuma kimaendeleo na mtaji wako unaweza ukakata.
Okay, labda kwa wateja nao wakija gengeni kwako hapa kununua bidhaa, wewe unakutana na changamoto gani kutoka kwa wateja?
Wanalalamika, wanadai kwamba nyanya ni kidogo sana, maana nyanya za 1000 nakuta ni kidogo sana, ambapo kwa upande wa 1000 anatakiwa wapate kama nyanya 5, ila kama nyanya ilivyo juu lazima wanapata nyanya 3, nyanya 4 kwa 1000. Kwa hiyo lazima mteja analalamika, ananunua bila kutarajia tu, anachukua tu mradi.
Asante sana dadangu, na tukutakie biashara njema.
Asante, kazi njema.
Ni Shabani Juma. Katika changamoto yangu katika biashara yangu, na mimi muuza saa. Naweza nikamuzia mteja saa leo, kesho akarudi labda akaingiza maji, akaanza kunilalamikia labda nimefanya makusudi kumpa labda saa mbovu, kumbe wala kaenda naye kule kaiharibu karudi. Sasa na mimi kumrudishia pesa itakuwa vigumu kwa sababu pesa mimi nimkabidhi saa iko fresh. Kwa hiyo itakuwa labda tunalumbana hapa, naweza akanisusia, yeye akaondoka zake na kuniachia. Changamoto nyingine, mfano mimi nauza vile vitoitoi vya watoto vile, naweza nikamuuzia mteja labda bahati mbaya kavunjika, lakini atarudi kuja kunilalamikia mie kama vile labda namfanyia makusudi, kumbe sijamfanyia makusudi vile.
Lakini tumesogea pia kwenye banda la mfanyabiashara mwingine, atajitambulisha anaitwa nani? Mzee wangu, mambo vipi?
Poa mzima.
Fresh, unaitwa nani bro?
Naitwa Isa, natokea Morogoro, mkazi wa Kimara.
Unafanya biashara hapo una muda gani mpaka sasa hivi?
Ana miezi kama mitatu hivi.
Na una deal na biashara gani?
Zaidi mananasi.
Okay, changamoto gani unakutana nazo mzee kwenye biashara yako kwako?
Changamoto ndogo ndogo kama vile wateja, kwa mfano unaweza kummenyea likawa zuri, lakini mwingine akaja kwa nia mbaya tu akalikataa. Ndio zaidi changamoto ndio kama hizi hapa.
Ukishammenyea kileta changamoto yako ulipenda, ina maana inakula kwako.
Chakula kwangu sometimes bosi anakuambia wa ulilipie hilo, na maana watocha kwako. Na maana zaidi kama mfano inatokeaga kama hiyo, mchagulie. Ukimchagulia ikibuma ulipe wewe. Kama achagua mwenyewe hapo unaweza kumsusia. Ndio changamoto zilivyo. Sometimes nagombana nao, dogo na dharau nini? Mwingine akaambia sasa unajua tuna umri mdogo. Ndio ilivyo hizo.
Na kwa siku labda umefanya biashara imeenda vibaya sana, umeuza mananasi mangapi?
Anaweza kafika hata 50 hivi 70.
Na changamoto nyingine, unapochukua bidhaa kuzileta sokoni, wewe unakuwa na bei elekezi?
Bei yake zipo. Kwa mfano bei buku jero 2000. Kwa mfano kwa buku jero mtu akataka buku 300 nimsaidie nampa.
Okay, ukitoa changamoto hizo hakuna changamoto nyingine unaweza kukutana nazo?
Changamoto nyingine hamna.
Naitwa Filipo Marco, ni mfanyabiashara pa matikiti Kimara, nauza matikiti.
Haina noma. Wewe unakutana na changamoto gani kwenye biashara yako ya matikiti?
Changamoto ndo kama hivyo, unaweza ukakata hivi matikiti kama hivi, wateja wakawa wamekosa, kwa hiyo akishalala hivyo nakuta tayari ni hasara.
Na labda kuna bei yoyote ambayo ni elekezi sokoni ambako unakonunua na ukija kwa wateja wako unakuwa na bei ambazo sio tofauti tofauti wakati wote wa biashara yako?
Kwa mujibu wa biashara hizi hazina bei maalum ya sokoni. Unaweza kukuta kama mfano tikiti hili leo ukienda unakuta bei shilingi 3,000 sokoni. Kwa hapa na usafiri unaweza kufika kwa 3,500. Ukifika hapa sokoni unaweza ili upate faida unaweza ukaliuza 5,000. Hasa kutokana na wateja walivyozoea tikiti 3,000, 4,000, ukimwambia 5,000, 6,000 anaona kama vile unafanya nini, unamwibia.
Na ishawahi kutokea ukanunua mzigo ukakuta zaidi ya matikiti manne matano hayako vizuri, yani yameharibika?
Ya, kimfano tikiti kama hilo chini hilo. Kwa unaweza ukaenda sokoni ukanunua labda matikiti 50, aidha 10 ukakuta mabichi, mengine yameoza. Kwa ndo changamoto ya biashara hii.
Sisi bwana, katika biashara zetu kiukweli zina changamoto kwa wateja. Tunapokutana na wateja, mimi napokwenda kuchukua biashara yangu sokoni, Huwa nakuta kidogo bei kuna wakati mwingine bei zinapanda, bei zinashuka. Ila sasa nitakapofika kwenye ofisi yangu pale ninapokutana na wateja wangu, wateja unakuta wanakuwa wanajengea kwamba bei aliyoikuta jana na bei atakapokwenda kesho kuchukua bidhaa, atakapokuja kuchukua bidhaa kwangu, anategemea kukuta bei ile ile kama alionunulia jana. Kumbe hajui kule sokoni huwa kuna mabadiliko ya bei. Kuna wakati mwingine tunanunua bei, tunakuta biashara bei nafuu, kuna wakati mwingine bei zinapanda kama matikiti, unakuta wakati mwingine bei zinabadilika badilika. Haziwi bei kila siku zile zile. Bei zinabadilika, na hata machungwa nao pia bei zake huwa zinabadilika badilika. Bora kidogo biashara ya ndizi. Ndizi bei yake huwaga inajulikana kidogo, haisumbui kwenye manunuzi. Hata wateja zetu huwa tuna kama mteja utamuuzia ndizi 250, mara nyingi tunakuta bei ni hiyo hiyo 250.
Dada, habari ya kwako?
Salama
Safi mzima eh?
mzima.
Hongera dadangu, naona umependeza.
Asante.
Mimi naitwa Modizo kutoka Taarifa Africa TV na binafsi ningependa pia kufahamu unaitwa nani na unafanya biashara katika soko gani?
Naitwa Doris Limo, ni mfanyabiashara katika soko la Kimara.
Okay, tumeona unafanya biashara ya nazi. Changamoto kubwa unazokutana nazo kwenye biashara yako ni changamoto gani?
Changamoto ni bei. Unaweza ukaenda sokoni ukakuta nazi zinauzwa 600, 500. Ukinunua ukija huku mteja anakuja anataka nazi ya 500. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto, wewe umenunua 500 na yeye anataka umuuzie 500. Unakuwa hamna faida.
Na vipi biashara ya nazi huwa inakuwa na bei elekezi? Changamoto zile labda za kupanda kule unakonunulia huenda ikawa ndio tatizo haswa kutokuwa na bei elekezi sokoni.
Ni kweli sokoni bei kama ikiwa ni hiyo bei kubwa, na wewe sokoni huku inabidi uuze bei ambayo ni ya juu kidogo. Sasa ndio inakuwa tatizo kwa wateja, wanakuwa hawaelewi hilo.
Na labda haijawahi kutokea umechukua mzigo ukakuta nazi 10, 5 haziko sawa, yani zimeharibika kwenye mzigo ambao umenunua. Hujawahi kukutana na hizo changamoto?
Hiyo ipo, unanunua nazi 200, unaweza kukuta nazi 20 zimeoza.
Okay, unawaambiaje wale ambao unafanya nao biashara ambao wewe wanakuuzia na wewe unakuja unatuuzia sisi wananchi wa kawaida?
Unaenda unawalalamikia, lakini hawakusaidii chochote.
Bana, hizo ndio changamoto za biashara ya nazi kutoka soko la Kimara jijini Dar es Salaam. Hii hapa ni Taarifa Africa TV, mimi naitwa Gwamodizo.